فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, Wakristo wenye Biblia iliyoandikwa kuwa Yesu yani Nabii Isa ndiye Mungu au mwanaye Mungu mara amesulubiwa, je, hivyo ndivyo Injili waliopewa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aljawab: ذكر الله عز وجل في القرآن الكريم وصف الإنجيل الذي نزل على نبي الله عيسى عليه السلام، وذكر أيضا التوراة وصفة تتعلق بالتوراة. Jawabu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya Qur'ani tukufu Injil aliyoteremshwa Nabii Isa alayhi salam, na vile vile sifa ya Injili hiyo, pia akataja Taurat na sifa ya Taurati hiyo. Nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal-injil min qablu hudan linnas wa anzala al-furqan. Innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhuntiqam. Katika aya hizo ametaja Allah Subhana wa Ta'ala ya kwamba yeye ndiye ambaye ameteremsha kitabu, kwa maana yeye ameteremsha kitabu juu yako kinachosadikisha yaliyokuwa kabla ya kitabu hicho. Yani Qur'ani inasadikisha yale ambayo yamo katika Injili iliyotangulia na Taurati iliyotangulia, lakini vile vile akateremsha upambanuzi baina ya haki na batil. Kwa hivyo Qur'ani tukufu imeeleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa, na ikathibitisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni hai na wala hafikwi na umauti. Na kwa hayo tu yatosheleza kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu si sawa na binadamu wala hawezi kuwa binadamu. Kwa hivyo kwa itikadi sahihi katika Uislamu ni kwamba Nabiyullahi Isa ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na si Mwenyezi Mungu na wala si mtoto wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hazai wala hazaliwi, lam yalid wala yulad. Na vile vile Nabii Isa ndani ya Qur'ani tukufu imeelezewa alivyokuwa akiwaambia watu wake, tena katika hali ya kuwa ni mdogo bado, mtoto mchanga, akizungumza katika muujiza wa aina ile, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala inni abdullah, akasema Nabii Isa ya kwamba mimi hakika ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakusema kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu au yeye ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika Taurati ya asili na Injili ya asili ilikuwa inafikiana na Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, hana mfanano wake, wala hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafi na mfano hayo. Kwa hivyo hiyo ndio itikadi katika Uislamu. Wallahu ta'ala a'lam.